Mimi niwashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto alipochaguliwa kama president wa Republic ya Kenya, nyinyi kama watu wa Pwani mlisema hamtaachwa nyuma, mtashikilia serikali na tusukume gurudumu la maendeleo kwa pamoja. Na mimi nishukuru sana viongozi wenu kwa sababu mimi pia nimetoka kwa jamii ndogo kama vile nyinyi watu wa Lamu mmetoka kwa jamii ndogo, na kwa mara ya kwanza kwa Kenya jamii ndogo za Kenya zimepata nafasi ya kukaa katika meza ya uongozi. Wakati huo mwingine hapo awali, sisi jamii ndogo ndogo tulikuwa tumeachwa nyuma. Sisi wakati wa migao za kitaifa hatukuwa tunahesabika. Sisi wakati kama huu hatukuwa tunapata deputy president na viongozi wa Kenya wakija kukusanyika katika kaunti zetu kujenga hafla za kina mama na vijana na wabiashara ndogo ndogo. Lakini leo hii kupitia serikali ya William Samoei Ruto, mama wa Lamu County ambaye anafanya biashara ndogo, yule kijana ambaye ako na bodaboda, yule mama ana soko ndogo, leo serikali imewatambua, na ndio sababu tuko hapa kufanya ahadi ambayo tulifanya wakati wa siasa ya kusema bottom up economic model, kuweka pesa mifukoni za watu wa chini, na leo hii tumeleta pesa taslimu ya Kenya kujenga hawa kina mama, kujenga hawa vijana wetu, maana sisi tumesema nchi ya Kenya haitajengwa na maandamano, itajengwa kwa kujenga hawa kina mama, kuwaekea pesa mifukoni, kuwasaidia katika biashara ndogo ndogo ili waweze kuinuka. Na mimi nauliza watu wa Lamu, tuendelee na maendeleo ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee na kelele ama maendeleo?
Maendeleo.
Wao wakikusanya watu ni fitina na fujo na mgawanyiko ya kikabila, na sisi tunakusanya watu ili tuweze kuwainua, tujenge uchumi wa Kenya na tujenge uchumi wa hawa kina mama. Wangapi wanasema serikali ya Ruto ni tu?